Shirika la kimataifa la misaada la Qatar Khairia kwa kushirikiana na wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani limezindua kampeni ya kupiga vita malaria na kutoa vyandarua vyenye dawa kwa wananchi pamoja na kutoa elimu ya kukabiliana na kuharibu mazalia ya mbu. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Tatizo malaria ni yani limekuwa chanzo kikubwa sana kwa watoto na hasa kina mama wajawazito.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo ya kupambana na malaria, katibu tawala wilaya Mkuranga Elimina Kapufi amesema kampeni hiyo itasaidia kupunguza ongezeko la malaria katika wilaya hiyo ambayo inaongoza katika mkoa wa Pwani.
Malaria ni kati ya magonjwa 10 ambayo yamekuwa yanasababisha vifo kwa wingi kwa wakina mama na kwa watoto. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa foundation ya Qatar ambayo imelenga kuondoa malaria katika wilaya yetu ya Mkuranga.
Tuna uhakika coverage ya vyandarua kwa wakazi wa mkoa wa Pwani itakuwa kubwa kwa kupata msaada huu wa Qatar Foundation. Tuliwasiliana na Wizara ya Afya na tukakubaliana kabisa kwamba sasa wananchi wanaotakiwa kugawiwa vyandarua ni wale ambao hawakuwa kwenye fursa ya kuvipata.
Mkurugenzi wa shirika hilo la misaada la Qatar Khairia linashughulikia afya, Dr. Abdul Majid Abdul Kawi Alhamid amesema Qatar imeguswa na suala la malaria katika mkoa huo na kuahidi kuendelea kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya vitatu.
أن مرض الملاريا مرض مجتمعي يصعب على وزارة الصحة بمفردها أن تكافح هذا الوباء، فلا بد من تضافر الجهود المجتمع، السلطة المحلية مع الأسرة حتى نستطيع كلنا جميعا أن نخرج إلى بر الأمان ونكافح هذا الوباء.
Anasema vita ya malaria ni vita kubwa, tusiachie serikali peke yake, lazima tuipe ushirikiano wa kutosha.
Na Mkuranga tutumie vyandarua ambavyo vimetolewa na ndugu zetu wa Qatar Al-Khairia katika kupiga vita maradhi ya nini? Malaria. Maradhi ya nini? Lakini hawa ndugu zetu wanatimiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi yake sahihi, wa hal tunsarun wa turzaqun illa bidhuafaikum.
Lengo lilikuwa ni uzinduzi wa kupiga vita malaria. Ndani yake kuna elimu tofauti zimetolewa ili kuwafahamisha wananchi namna gani watajikinga na malaria, lakini ndani yake vile vile kulikuwa na zoezi zima la kuona namna gani watu wanagaiwa vyandarua na vyandarua wamegaiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.